Tena. Kule nyuma tumetoka, haturudi nini tena. Kule nyuma hatufanyi nini? Haturudi. Mateso ya kuteswa, kutotambulika, hatuta.
Sisi Waluhya tumesema we shall settle for nothing less than the deputy governor. Hiyo lazima iingie vizuri, na ule mtu mwenye hatatupea nafasi ya deputy governor, sisi hatuna nafasi yake. Shenzi sana.
Omundu ochayanga Abaluya befwe.
Aliyalwa mwikulu.
Omundu ochayanga Abaluya befwe aliya. Hey, omundu ochayanga Abaluya befwe ko.
Aliyalwa mwikulu.
Hey, omundu ochayanga Abaluya befwe aliyalwa. Asante sana. Hiyo tunataka ikuwe very clear. Na tumesema ya kwamba sisi bado hatujajialign na mtu yoyote, ama namna gani? Ama tumejialign na mtu? Hatujajialign na mtu yoyote, and we are only going to align ourselves with someone who align with us kama a community. Kwa miaka mingi sana watu wa Nakuru, sisi kama jamii ya Mulembe tumebaki nyuma. Lakini pia tunawaambia ya kwamba zile positions za kazi ambazo ziko ndani ya Nakuru County hazijatosha jamii ya Mulembe. Hello? Hello. Hazijatosha jamii ya nini? Ya Mulembe. Tunataka more job opportunities to our people.
Enyuma we khwarura sindi. Enyuma we khwarura. Jambo, jina langu naitwa Peter Wanjala Palang'a, nikiwa MCA wa ward ya Olkaria kule Naivasha, na mimi ni kiongozi ya walio wachache. Niko hapa na viongozi wenzangu katika nyumba yetu ya Mluhya, viongozi kutoka sehemu tofauti tofauti. Na hivyo basi leo tumekusanyika hapa na tunao ujumbe ambao tunataka kuupasha wazi kwa nchi hii na hata nchi ya kimataifa, mpate kuelewa msimamo wetu kama jamii ya Mulembe. Kama vile mmesikia kutoka kwa viongozi mbalimbali, huu ama ule uamuzi ambao umewekwa hapa, si mtu mmoja amefikiria na akanakili. Tumefanya mazungumzo na si leo tu, tumekuwa na mikutano kadha wa kadha ndio tuafikiane hapo. Sasa hivi ndivyo nitakavyomalizia. La kwanza, kwamba jamii ya Mulembe katika kaunti ya Nakuru tumesema si mara tena, hatutawahi kuwa on the menu, tutakaa kwa meza mahali ambapo uongozi itakawia na sauti yetu lazima isikike. Jambo la pili lile ambalo tunaenda kufanya, huu ni mwanzo wa mfululizo za mikutano. Tumekuwa na mikutano kadha wa kadha na tunatembea kaunti hii yote. Tutakuwa Molo, tutakuwa Njoro, tutakuwa anywhere in this county. Na mwito wetu ni mmoja tu, viongozi wetu na jamii yetu ya Mulembe wajiandikishe kama wapiga kura. Watakapojiandikisha kuwa kama wapiga kura, tutawaelekeza mahali watapiga kura. Iwe ni kura ya MCA, iwe ni kura ya mbunge, iwe ni kura ya gavana, tutawaelekeza viongozi wetu na jamii yetu mahali watapiga kura. Kwa wale bado ambao wanafikiria Mluhya ametawanyika, ole wenu, kwa sababu sasa tumechanuka, wajinga wameerefuka, Waluhya wameerefuka, na nyuma tena haturudi. Na mkitaka kuyasikia hayo, enyuma enyuma wendarura sindi. Enyuma wendarura sindi. Enyuma ekhwarura efwe sindi. Enyuma ekhwarura sindi. Enyuma ekhwarura sindi. Enyuma ekhwarura. Luhyas now and forever, especially in Nakuru, hatutawahi kaa nyuma tena. Mtu yoyote atakayetupuuza at his own peril. Mtu yoyote anayetafuta kiti ya MCA, popote pale unapotafuta, kama hutajazilia kura ya Mluhya, wewe hatuko na wewe. Na kama hutatuelezea una sehemu gani ya Mluhya, wewe hatuko na wewe. Kama hutatupangia wewe unapangia Waluhya kitu gani, until we evaluate your interest, na sisi hatuko na wewe. La mwisho, kuna watu wanatembea hapo wanajifanya wanaongea kwa niaba ya jamii ya minorities. Enda kwa mahesabu, fanya utafiti vizuri. Luhyas have been number 3 behind the Kikuyus and the Kalenjins. Now in the event that now mtu hao wametofautika ama watakutana pamoja, Luhyas being number 3, they must participate in masuala ya kisiasa. Kama sio hivyo, basi tukutane pale mbele. Na hatupembelezi na hatusemi tafadhali, lakini our numbers must count. My clarion call to my fellow leaders, tafadhali, iwapo wewe unaishi hapa Nakuru, Na ni Mluhya kutoka hii nyumba ya Mulembe. Usiende Bungoma kuchukua kura huko, usiende Busia kuchukua kura huko, usiende Kakamega, usiende Kitale. Tunataka kura zetu ziandikishwe hapa Nakuru County, ndio pia tupe nguvu ya kujadiliana. Na hiyo is going to happen. If you assume this, do that at your own peril. But we are prepared. Enyuma wenyuma wa kwarura. Enyuma wa kwarura. Yaani hiyo wimbo inasema nyuma pale tumetoka haturudi tena. Kule nyuma tumetoka haturudi nini? Tena. Kule nyuma hatufanyi nini? Haturudi. Mateso ya kuteswa kutotambulika hatuta. Hapo sawa. Waluhya oye. Waluhya oye. Leo we are gathered here. Kama leo tumekusanyika hapa kama jamii ya Mulembe.
Yes. Okay. Good afternoon, members of the Fourth Estate.
Good afternoon.
As the Igbo saying goes, when you see a frog jumping in broad daylight, just know there's something after its life. And that informs the reason why we are gathered here as a community. We've been rattled, and that has called the community to action. And we are going to issue a statement, and it goes as follows. Press statement from the Luhya leadership in Nakuru County. We members of the Luhya community have been drawn to the numerous alarming statements being made by leaders from all political divide. We are still alive to the happenings of 2007, 2008 post-election violence. Our clarion call is, let these negative sentiments come to a stop. It has most of the times led to profiling of communities, and the end product has never been good. As a community, we've resolved to do mature politics with respect to all other players. In this regard, we are calling on our community to take the advantage of the ongoing voter registration and ID registration. And once you acquire an ID, we are calling upon you, kindly do register. And we are saying, do not go up country to register. Have your voter card registered in Nakuru. We are again saying, going forward, we shall only engage with like-minded leaders where our issues are to be properly addressed. We purpose to be on the table and not on the menu. Our numerical strength must count. Of Deputy County Governor of Nakuru. Yes. Finally, we've mandated our political leader, Honorable Peter Palang'a, Member of County Assembly of Nakuru, who also represents Olkaria Ward, together with other leaders, to initiate political negotiation with the leaders who uphold unity and respect to the dignity of the community, and respect the dignity of our people. Let it also be known that we will never entrusted anyone else outside our community, so to speak. Hence, Honorable Palang'a shall speak on behalf of the community. If anything, we appreciate the tag we carry as a minority. So shall it be. Honorable Palang'a shall speak on behalf of the minority in the county of Nakuru. We remain steadfast in our resolve to be respected and play a critical role in the management of Nakuru County affairs. God bless Nakuru County. God bless Kenya. Now, on my brother here, I'm Javan Chiteri, the secretary for this forum. And I call upon my colleague here to come and issue a statement on the compelling issue touching on Mheshimiwa Honorable Sifuna. Please take over.
Okay. Okay. Thank you very much. My name is Watani Manani, an opinion leader, a Luhya opinion leader in this county. On the issue about Sifuna, I would want to be very categorical That the ODM being led under Oburu should know that the Luhya community never voted for ODM and have never been voting for ODM. They were voting for Raila. The Luhya community loved Raila, not ODM. And now that Raila is not there, they should not expect us to behave the same. Some communities in this country have taken Luhyas for a ride. It does not mean that when they get, or people from his region, when they get and receive, or when they eat, Luhyas are eating with them. It is long overdue. If they think that we will continue sitting behind as they continue eating using the Luhya name, we are going to reject them, and it's just a matter of time. If this issue of Sifuna is not resolved, the Luhya community will move out of ODM and we shall have our own vehicle to forge a way forward. Thank you very much.
Hii maneno muende mupeperushe. Mimi najulikana kama Shizo Mkenya, mimi ni mwanamuziki wa hii kaunti ya Nakuru. Na leo tuko hapa. Waluhya, halo. Halo. Muko sawa sawa? Tuko. Sisi kama jamii ya Waluhya tuko hapa kwa hii kaunti watu wengi. Na ile press ambayo imesomwa mbele yenu, nikitaka kufafanua katika lugha ya Kiswahili, nataka muelewe kwamba sisi kama jamii tunasema ya kwamba tunashukuru sana hii serikali ya kaunti ambayo iko. Tunaishukuru. Lakini pia tunawaambia ya kwamba zile positions za kazi ambazo ziko ndani ya Nakuru County hazijatosha jamii ya Mulembe. Halo? Halo. Hazijatosha jamii ya nini? Ya Mulembe. Tunataka more job opportunities to our people. Kwa sababu sisi ni wapiga kura katika kaunti ya Nakuru and our numbers are valid in this county. Tuko namba ngapi? Kwa population tuko namba ngapi? Namba 2. Tuko namba 2 mnavyosikia. Lakini ukiangalia job opportunities ambazo tunapata kwenye serikali ya kaunti ya Nakuru ni duni ama ni ndogo. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba county secretary ambaye tunajua wewe ndio unashughulika na masuala za employment ya kazi ya watu katika kaunti ya Nakuru, make sure you consider the Mulembe community. Hiyo tunataka ikuwe very clear. Na tumesema ya kwamba sisi bado hatujajialign na mtu yote, ama namna gani? Ama tumejialign na mtu? Hatujajialign na mtu yoyote, and we are only going to align ourselves with someone who align with us kama a community. Kwa miaka mingi sana watu wa Nakuru, sisi kama jamii ya Mulembe tumebaki nyuma. Watu wanaenda pale wanapigana, wanachukua position, wanakwenda. Lakini sisi ikifika wakati wa kura wanakuja wanataka sisi tufanye nini? Tupige kura. Waluhya wamejaa kila mahali ndani ya Nakuru County. All the 55 wards of Nakuru County Waluhya wako ndani. Ukweli uongo? Kwa hivyo sisi tumesema kama jamii ya Waluhya tunataka watu wetu wapatiwe first priority kwa masuala za employment. And la mwisho ambalo lilikuwa la tatu tukasema ya kwamba tumemwendorse mheshimiwa azungumze masuala ya nini? Tutasiki yeye akikuja tuambie ya kwamba tumeenda kwa meza, tumeongea, imekuwa hivi na hivi na hivi, tutaweka tick. Lakini someone who is purporting to speak on behalf of the Luhya community hatutaki. Hata mimi mwenyewe, mimi ni kiongozi wa wanamuziki hapa Nakuru County, lakini siwezi toka kuja nikuje niseme imekuwa hivi na hivi. We must sit down and consolidate ourselves as leaders, na tunaamua. Unaona hiyo statement imesoma kwa sababu watu wote wameipitisha. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anafikiria ata take advantage of the Luhya community ako very wrong. Hiyo ndio nimetaka kusema sasa hivi, na mjue tutatembea safari ama namna gani? Na tuko vigilant, we are very vigilant. Kwanza tumefungua macho inawaka kama taa, tunaangalia ule mtu anakuja kudharau, eh? Omundu chayanga Baluhya befwe.
Aliyalwa mwikulu.
Omundu chayanga Baluhya befwe aliya. Omundu chayanga Baluhya befweko.
Aliyalwa mwikulu.
Omundu chayanga Baluhya befwe aliyalwa. Asante sana.
Okay, kwa majina mniite Konbela Were, mi ni mkazi wa hapa Nakuru, na kwanza ningependa kabisa kusihi Waluhya wetu wote ambao wanaishi kaunti ya Nakuru kuchukua kura zao hapa, wajiregister hapa ili tuweze kupata political space kwa hii kaunti ya Nakuru. Na nikisimama hapa nataka niseme ya kwamba kumekuwa na kasumba ya kwamba Waluhya wenye wanaishi kaunti ya Nakuru hawajasikana.
This time round tumesimama kama sauti moja na tutapiga kura kwa kikapu moja, na tumejitokeza kama Waluhya ambayo ni jamii moja. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye mwenye anasema ya kwamba ati Waluhya hawana umoja, tutapiga kura kwa kikapu moja, na tunasihi Waluhya wetu wote wenye wako Nakuru County wachukue kura zao hapa, wajiandikishe hapa, ili pia sisi tuweze kupata nafasi ya uongozi katika kaunti hii ya Nakuru. Ni hayo tu na
Kwa majina naitwa Francis Malichi Osimba, MCA aspirant, Kaptembwa Ward. Mimi nataka kuemphasize on one point. Tumeangalia watu wetu wanashika kura vizuri, na we have, vile tumekubaliana na hii committee, every governor has been taking Luhyas for granted. And we have said this time round, we want it to go on record. Anybody who wants to go for a governor, sisi Waluhya tumesema we shall settle for nothing less than the deputy governor. Hiyo lazima iingie vizuri. Na ule mtu mwenye hatatupea nafasi ya deputy governor, sisi hatuna nafasi yake. Shenzi sana.
Okay, Waluhya power. Power. Waluhya hoye. Hoye. Nakuru power. Power. Sifuna power. Power. Thank you so much. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho. Robert Makokha Wangoho is the president of Bunge la Mwananchi Nakuru, but I'm a Luhya youth aspiring for the seat of Member of Parliament, Nakuru Town West constituency, come the year 2027. Today we are happy as a Luhya community residing within the county of Nakuru, and we are here to stand in solidarity with our brother who happens to be the Secretary General of the ODM party, Edwin Sifuna. As you all know, Edwin Sifuna has been unlawfully ousted from his position as the Secretary General of the party without proper channeling or without giving him a chance even to defend himself about the allegations that are being leveled against him. We as the Luhya community from Nakuru County, we hereby demand with immediate effect that our brother be reinstated in his position as the SG of the party called ODM. Waluhya power! Power! Waluhya ria! Yeah. So, as we speak, we understand very well that the matter has now been taken to the court of the law, and we shall all be waiting for the verdict to come out. Should the verdict favor him, we will have won, and we are going to continue supporting the ODM party as the Luhya community, not only in Nakuru, but the whole of Kenya. Should the verdict come out otherwise, stating that Edwin Sifuna is not going to be the Secretary General of ODM party, then we shall all mobilize our people to ensure that we have a mass exodus, a mass defection from the party called ODM. Because Luhya community has been subjected to what we call humiliation in the recent past. We had people of the caliber of Wafula Wabuke. We had someone like Ababu Namwamba. And right now it has come to face Edwin Sifuna. We are tired as a community, and because the Luhya community has had a very big contribution to the ODM party, we are here to ensure that justice is served in the manner that we are demanding it to be served. Waluhya hoye! Oye. And finally, before I welcome my elder brother here to also reinstate the issue, I'm demanding that the leaders who go to President William Samoei Ruto to confuse him, or either to begin bargaining on how to oust some other communities from the party, they are breeding a very dangerous disease that is going to render the ODM party to be a shell. Are you going to allow the party to go into shell just because of the interest of one person? Maybe the person who wants the position of the running mate. That one is a big no. And Mr. Oburu Odinga should consider a wide consultation in a near future before he makes such a move of ousting a leader who also have got a following From not only his community, but the whole of the country, a person like Sifuna. So I welcome my brother here to also add something on the same. Thank you.